Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ_ ni follow pale Instagram kwa jina hilo hapo, ili taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tuzidi kushare kwa ukaribu zaidi. Bwana, Simba siku ya jana iliweza kuzindua jezi mpya za michuano mipya ya African Football League, nilikuwa inamaanisha Super League, ikijiandaa kuweza kuvaana na Al Ahly ya pale nchini Misri. Lakini kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira Robertinho aking'aka kutokana na mastaa wa kikosi cha kwanza akiwemo Kibu Dennis, Henock Inonga na Clatous Chota Chama kuweza kuitwa kwenye timu zao za taifa. Wachezaji hao wameweza kuitwa kwa ajili ya mechi za kirafiki za kimataifa za nchi zao kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la soka la kimataifa, nikiwa namaanisha FIFA, na kuweza kumtibulia kocha huyo mipango yake mapema, ambaye kwanza kabisa aliweza kuiomba au aliweza kuomba uongozi wa Simba kuweza kutuma maombi kwa mashirikisho husika ili waweze kusalia na wachezaji hao kwenye mchezo huu mgumu ambao unafuata. Na hata hivyo jambo hilo limeweza kuonekana pia kuwa gumu na kuweza kumfanya kocha huyo aweze kung'aka kweli kweli wakati akikuna kichwa jinsi ya kuweza kuikabili Al Ahly ambayo wenyewe waliweza kusanuka mchongo mapema na kuweza kuwazuia wachezaji wao kuweza kujiunga na timu ya taifa ya Misri na kuweza kuonyesha ilivyo serious na michuano hiyo mipya itakayozinduliwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 20. Tunajua imesalia kama wiki moja hivi kuweza kufikia siku hiyo hapo tuweze kushuhudia mchezo huo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Tunajua kwa Mkapa atoki mtu, sijui kama kwa Mkapa hii atatoka au vipi, lakini hadi sasa wachezaji watano wa Simba wa kikosi cha kwanza, elewa kikosi cha kwanza cha Simba hawapo kambini, akiwemo beki Inonga aliyopo pale New Zealand na kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Lakini pia nikukumbushe kwamba Inonga pia aliweza kupata maswaibu kidogo baada ya kuweza kupata majeruhi ya mguu, lakini sijui ni kitu gani hasa kimeweza kumfanya kocha wake wa timu ya taifa kuweza kumuita na kuendelea kujiandaa kwa ajili ya mechi hizo za timu za taifa. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye hayupo kwenye kikosi cha Simba au hayupo kambini na kikosi cha Simba ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa yupo pale nchini Misri na kikosi cha Chipolopolo ya Zambia, pamoja na Kibu Dennis, Mzamiru Yasin Al Salim walioko na timu ya taifa Taifa Stars inayoenda pale Saudi Arabia. So unaona kabisa kuna ugumu fulani hivi ambao kocha tayari amekwisha kusanukia na akaona ingekuwa afadhali sana pale ambapo kiungo kama Mzamiru Yasin Ali Salim, lakini pia Clatous Chota Chama ambao wameitwa na timu za taifa na Kibu Dennis wangesalia kunako kikosi hicho, kuna mambo ambayo yangeweza kubadilika. Tunatazama pia kwenye safu ya kiungo ya Simba, Mzamiru Yasin amekuwa akifanya makubwa kweli kweli na kuweza kumfanya Putin kuweza kutokea benchi. Lakini pia ukimzungumzia mtu kama golikipa Ali Salim ni mmoja kati ya magolikipa ambao wao pia wamekuwa wakionyesha ukubwa sana kunako kikosi hicho. Na beki au kwa upande wa backline ya Simba pia tumeweza kuona Inonga pia akifanya makubwa, na kwa sasa pia amekuja kutokea Kennedy Juma ambaye pia kwa namna yake pia amekuwa akipambana kuhakikisha timu ya Simba imekuwa haipitiki kirahisi kuelekea kwenye lango lao. Na mtu ukimzungumzia kama golikipa wa Simba ambaye ni Ayub, ambaye kwa sasa gumzo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale ambapo performance yake inaonekana kwamba bado haijawa vizuri kutokana na kile ambacho amekuwa akikipata kwenye michezo kadha wa kadha ambayo amekuwa akishiriki. Lakini pia hali ipo tofauti kwa upande wa Al Ahly, kwani waliweza kutuma maombi mapema na kuruhusiwa kuweza kusalia na wachezaji muhimu walioitwa na timu za taifa, akiwemo kiungo kutoka pale Mali Aliou Dieng na mshambuliaji kutoka Afrika ya Kusini Percy Tau.
ambao wote kwa sasa wapo kambini kujiweka tayari kuweza kuivaa Simba. Bwana, unaona kwa upande wa Al Ahly waliweza kusanukia mchongo na kusema bwana, hawa wachezaji wetu muhimu, bora tuweze kutuma maombi kwenye timu zao za taifa au kwenye mashirikisho ambayo yanawahitaji, na tuone ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kusalia nao ili waweze kutusaidia kwenye mashindano haya makubwa ambayo yameweza kuanzishwa hapa barani Afrika. Unajua Al Ahly sio watu wa mchezo mchezo, ni watu ambao wamekuwa wakijiwinda na kuhakikisha pia wanapata matokeo mazuri kwenye michezo kadha wa kadha ambayo wanaweza kushiriki. Kocha Robertinho ameweza kusema hivi, ngoja ninukuu kile ambacho ameweza kukizungumza. Amesema, nilitaka tuwe wote tufanye maandalizi ya pamoja, lakini ndivyo hivyo tena, ila bado naamini katika kikosi chetu tutaendelea kujiandaa kupitia wachezaji tulionao kambini. Ameweza kusema hivyo Robertinho ambaye msimu huu ameiongoza Simba kwenye mechi 9 za kimashindano akishinda mechi 7 na kutoa sare 2 pekee. Hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja tangu ameweza kujiunga na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. So kocha ndio hivyo tayari amekwisha kusema kwamba alituma barua kwa Simba kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wataweza kuwasalia au wataweza kuwafanya baadhi ya nyota kuweza kusalia kwenye kikosi chao kwa ajili ya kujiwinda dhidi ya Al Ahly, lakini ndio hivyo mambo yameweza kuchemka kweli kweli na hakuna jambo hata moja limeweza kufanikiwa, na hivyo ameona hakuna namna, inabidi tu aendelee kuwatumia wale nyota ambao yupo nao kambini, lakini pia hakikishe pia wanaweza kupata matokeo mazuri kwenye michezo ambayo wanaweza kushiriki. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Lakini pia ukidondosha komenti yako hapo kwa kile ambacho unakitazama kunako kikosi cha Simba, ukiniambia ni mchezaji gani ambaye anaweza kufunika hizi gepo ambazo kocha mwenyewe aliona kutakuwa na gepu kubwa, akaomba uongozi uweze kufanya namna aweze kusalia na wachezaji wake, lakini ndo hivyo wamechelewa na tayari wachezaji wamekwisha kuondoka. Ni namna gani ambavyo atafanya? Lakini pia ukiweza kupendekeza baadhi ya sababu ambazo unaona zinaweza kuziba pengo la Chama, Kibu Dennis pamoja na mtu mzima Mzamiru Yassin, kwa Henock Inonga pia kwenye nafasi ambazo wanazichezea, utakuwa umetisha kinoma noma. Niandikie comment yako hapo, nitafanya namna kuja kupita nayo ili tujue ni kwa namna gani ambavyo tuweza kuishi na comment yako ambayo umeweza kuiandika. Bwana, till next time, mimi naitwa official PMTZ_. Mbona kuna kitu kinanibana? Damu ya Yesu Kristo nisaidie.